Matukio ya wanandoa wachanga kuuana baada ya kutofautiana yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika maeneo mbalimbali nchini. Visa hivi vimeibua hofu miongoni mwa jamii, huku wengi wakijiuliza ni nini kinachosababisha migogoro ya ndoa kufika hatua ya kupoteza maisha.
Naitwa Karis. Mi maoni yangu sahii naweza sema kwa mavijana hii early marriages kwa saa hii tunafaa tuchore hiyo mambo, but sasa when the right time comes manze tunaweza juaniaje. So watu wakikosana, mi kitu tunaweza waambia, ukifeel haiwezi, wewe jitoe tu ama mtafute solution venye mnaweza solve mambo yenu, but sasa hii mambo ya kuuana si support.
Baadhi ya viongozi wa jamii wanasema changamoto za kiuchumi, wivu na ukosefu wa mawasiliano bora kati ya wanandoa ni miongoni mwa sababu zinazochangia migogoro hiyo. Wataalamu wa masuala ya familia pia wanasisitiza umuhimu wa mazungumzo na uvumilivu katika kudumisha ndoa zenye amani.
Okay, I'm Charles. Kinaweza advice in case mtu amekasirisha mwingine, unaweza kwanza like maybe unaweza jiseparate kidogo, alafu utulie kwanza and then maybe baadaye unaweza come up alafu msolve the mkuwe na solution maybe on how you can solve it in the right way, that is.
Jamii sasa inahimizwa kuendeleza mazungumzo ya wazi kuhusu changamoto za ndoa na kuwasaidia wanandoa wachanga kupata mwongozo unaofaa ili kuepusha matokeo kama haya. Wadau wanasema ikiwa hatua za mapema zitachukuliwa katika kutatua migogoro ya kifamilia, visa vya mauaji kati ya wanandoa vinaweza kupungua na kusaidia kujenga familia zenye amani.
Naitwa Patrick. Zasema unajua ikifika hiyo extent yenye wanauana ni kumaanisha maybe wameacha kupendana, si ndio? Steady ya nichukue kisu ni kustab. Wewe enda tu njia zako na mimi niende njia zangu. Enda utafute mtu mwenye anakusuit, unaona? Juu siwezi kustab kama nakupenda. So waachane tu, mtu aende shughuli zake.
Wadau wanahimiza wanandoa wachanga kutatua migogoro yao kwa mazungumzo na kutafuta ushauri nasaha ili kupunguza matokeo ya vurugu katika ndoa. Nikiripotia runinga ya TAS nikiwa Thika, jina langu ni Fidel Mureithi.